Naam, mimi ni Calvin Shabani Kheri na hii ni chambuzi ya kinifu ya FGA Digital kukuletea dakika kadhaa za mahojiano ya moja kwa moja na viongozi pamoja na watu mbalimbali wa kutoka ndani na nje ya taasisi ya Fountain Gate Academy. Hapa tunaenda kufahamu kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yametokea kwa kipindi husika. Basi nikukaribishe sana katika kipindi hiki na tafadhali baki nasi hapa.
Je, unajua Fountain Gate na TV?
Ndiyo, ni wakati wako sasa kutufuatilia.
Cha kufanya, ingia YouTube, andika FGA TV, kisha subscribe, usahau kubonyeza alama ya kengele.
Pia tunapatikana Instagram FGA_TV.
Ewe mzazi, ni wakati wako sasa.
Naam, siku ya jana tuliweza kupata taarifa mida ya saa 10 jioni kwamba taasisi za Fountain Gate Academy zimemteua Bwana Abilius Wamala kwa ajili ya kusimamia shughuli zote za kiutendaji na kukuza taaluma katika shule za Fountain Gate Academy Tanzania. Abilius Wamala, Abilius yenyewe ina maana gani?
Naam.
Tukianzia hapa.
Neno Abilius naamini kwamba limetokana na maneno ya Kilatini lakini pia na maneno ya Kiingereza kwa maana ya abilio au ability. Ability kwa maana ya able ambalo linamaanisha uwezo. Kwa hiyo namaanisha kwamba tunaposema Abilius ni neno la Kilatini lakini ambalo kwa Kiingereza tungeweza kusema ability, lakini kwa Kiswahili tungeweza kusema uwezo. Yeah.
Kabla ya kupata uteuzi huu, pengine ulikuwa unafahamu, labda pengine umekwisha taarifiwa kwamba tunakupa jukumu hili, na kama sivyo, ni ulilipokea vipi?
Niseme sikufahamu kama napewa jukumu hilo, lakini pia niseme kwamba kwangu ilikuwa ni kama ni taarifa ya kushangaza kidogo kwamba mimi nilikuwa najua nafanya kazi zangu za kiutendaji nikiwa nasimamia shule ya awali na msingi Fountain Dodoma, lakini nilipoona ile taarifa kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi mtendaji kidogo iliniacha na maswali mengi.
Nini mpokeo wako wa kwanza baada ya kupata taarifa kama ile?
Kwa watu tunaojua tunatoa huduma ambayo uanzilishwaji wake ni wa kimungu, mara ya kwanza unapopata taarifa kama ile, lazima kwanza umshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, afya njema pamoja na uwezo, lakini pia lazima ufanye ibada kidogo ya kuhakikisha kwamba ili jukumu unalopewa unalitimiza katika utimilifu wake. Naam.
Na nafasi hii ambayo umepatiwa au cheo hiki ni kipya kabisa katika taasisi za Fountain Gate Academy, pengine hakikuwepo kabla. Nini mipango mikakati ya kuweza kutimiza wajibu wako, mipango yako ambayo umejiwekea kwa ajili ya kutimiza wajibu wako?
Vipaumbele ni vingi, lakini vinakuwa chini ya mwavuli mmoja, na mwavuli huo ni kuhakikisha tunatoa huduma ambayo ina quality ambayo inaenda kumaliza kiu ya wateja wetu. Tunaposema kiu ya wateja wetu, sisi tunaongelea kuwa ni Fountain Gate to the world, kwamba kila atakayekuja ndani ya Fountain Gate, ukiangalia shughuli zote zinazofanyika ndani ya Fountain Gate ziweze kuhakikisha kwamba huyu mteja anamaliza kiu yake, na kiu hiyo inapaswa kumalizwa na watendaji wa ndani ya taasisi. Kwa hiyo kila mtu anapaswa kuwa na jukumu la kuhakikisha kila huduma anayoifanya anaifanya to the maximum. Kila jukumu alilopewa analifanya katika utimilifu. Na napenda nitumie neno utimilifu kwa maana ya kwamba nyuma ya neno utimilifu kuna commitment. Kama hakuna commitment hakuna utimilifu. Ni wakati sasa tufike sehemu hatufanyi zile kazi nusu nusu ambazo hazina mwisho. Lazima kila mmoja atambue kwamba anayo nafasi kubwa, lakini pia ni wakati mzuri sana wa kujua kwamba tunaenda kuboresha huduma. Tunaenda kuboresha huduma, na hilo ndio lengo kubwa. Hatutaki kuboresha huduma zile zilizokuwepo, kuna zingine zitakazozalishwa ndani ya huduma zilizokuwepo. Kwa hiyo tuzifanye katika utimilifu wake, tuhakikishe kwamba tunafikia lile lengo ambalo litakuwa chini ya maono, lakini pamoja na dira ya Fountain Gate.
Katika maisha yako ya kipindi ukiwa ndani ya Fountain Gate Academy na pengine ukiwa mkuu wa shule ya Fountain Dodoma, ulikwisha wahi kufikiri kwamba siku moja waweza kupata nafasi kama hii pengine?
Pengine kwa kutazama shule ambazo Fountain Gate inamiliki hizi shule tatu, ulishawahi kufikiri katika hilo kwamba pengine siku moja panaweza pakawa na cheo kama hiki na wanitume mimi nastahili?
Neno wanitume mimi nikazifanye kazi za Bwana wangu yamekuwa ni maneno ambayo yamekuwa kiniongoza muda mrefu. Lakini hata pale nilipotumwa kwenda kuwa mkuu wa shule ya Fountain Dodoma, niliamini naenda kuifanya kazi hii na baada ya muda inabidi niache hiyo kazi. Baada ya kuacha hiyo kazi sikujua nitakwenda wapi, lakini nilichoamini na mtazamo wangu mkubwa ulikuwa ni kuhakikisha na kuwa kiongozi wa mfano, kuhakikisha naunganisha watu wanafanya kazi kwanza kwa kupendana, lakini pili wapende ile kazi wanayofanya, waboreshe eneo walilopo, kusudi hata wakati wa mimi kutoka lile eneo nimwache mtu ambaye anaweza akaendeleza yale. Ninaamini katika nafasi yangu ninaweza nikawa nimefanya kwa 60%, lakini ninafurahi sana kwamba kwa yule aliweza kuona nilivyotenda, anaweza akaja akasogeza mpaka 70%. Nitakuwa na amani na mimi nitaona kwamba nimekuwa chanzo cha kiongozi bora zaidi. Naam.
Mpenzi mtazamaji, inasemekana kwamba viongozi wengi ambao wanakuwa wamepitia mafunzo ya kitawa ya utawa huwa wanakuwa na namna nzuri sana ya kuongoza. Sasa Mr. Abilius, ni nini siri nyuma ya pazia hili kwamba viongozi wanapokuwa wamepitia kwenye mafunzo ya utawa wanakuwa na uongozi ambao unawapendeza wengi? Ni nini siri nyuma ya kitu hiki? Wewe pia umepita humo.
Naam. Kitu ambacho ninakiamini kwa watu ambao wamepita kwenye maisha ya kitawa, wanazo nguzo ambazo zinaongoza. Na nguzo hizo utakuta kuna sala kwa maana ya ibada, utakuta kuna utume, lakini na kazi. Yaani hapo tunasema lazima huyu mtu anayejiandaa kwenda kuwahudumia watu lazima awe ni mtu wa ibada, lazima awe ni mtu wa sala, lazima awe ni mtu ambaye ana mahusiano ya karibu sana na Mwenyezi Mungu. Na lazima mtu huyu awe na utume. Tunaposema utume ni kuhakikisha unatoa huduma kwa wale watu ambao wamekabidhiwa pasipo kujibakiza, kujitoa pasipo kujibakiza. Na katika kujitoa pasipo kujibakiza ndipo unapopata sasa ile kazi yenyewe. Kwa hiyo kazi ya huyu kiongozi ambaye amepita kwenye mafunzo ya utawa anakuwa na jukumu kubwa kuhakikisha kwamba watu wanatambua kazi za Mwenyezi Mungu hazina mchezo. Yaani ukiona unatenda kazi fulani alafu unafanya mchezo mchezo, maana yake unacheza na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lakini tunaposema utume, kujitoa pasipo kujibakiza. Watoto tulionao au watu wote tunaokutana nao duniani hapa ni wa Mwenyezi Mungu. Uwe unauza duka, unawauzia watu wa Mwenyezi Mungu. Uwe unafundisha darasani, unafundisha wale walio wa Mwenyezi Mungu. Unapokuwa labda wewe ni dereva, unawaendesha wale walio wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiwa katika utume ule wa kutoa huduma kwa watu, unapaswa kuelewa kwamba unapaswa kujitoa pasipo kujibakiza. You give the full of yourself, unawapa watu. Na kwa kufanya pale ndipo utume unapopata definition kamili. Lakini zaidi ya yote, tunaposema kazi, unapaswa kuelewa malengo ya kazi yako ni nini. Ni kwamba napaswa kufanya nini katika kazi hii niliyokabidhiwa. Ukilielewa hilo, utajikuta kwamba watu wote unaowahudumia sasa unawapenda. Ukijua ni wa Mwenyezi Mungu hutawakwaza. Ukijua ni wa Mwenyezi Mungu utawahudumia kwa upendo. Ukijua ni wa Mwenyezi Mungu utawahurumia pale unapoona wamechoka. Ukijua ni wa Mwenyezi Mungu wanapoharibu, unaweza usio wa kufoka, lakini ukajaribu kuwaboresha ili waweze kuboresha ile huduma. Lakini mwisho wa siku unawapeleka katika kujua malengo ya ile kazi, na mwisho wa siku ndo tunapata mafanikio bora. Kwa hiyo ndicho naweza kusema kwamba sala kwa maana ya ibada, utume, kujitoa pasipo kujibakiza, lakini na kazi, kujua malengo ya ile kazi na kuifanya katika ukamilifu wake. Naam.
Tunaweza kukubaliana kwamba bila shaka katika shule zetu kuna changamoto.
Ndio.
Na pengine kuna changamoto mama zile.
Ndio.
Ukitazama mbeleni katika jukumu ulilopewa, unaona kuna changamoto gani ambazo unaweza kukutana nazo, aidha kiutendaji, lakini pia yawezekana kitaaluma, kwa maana ya kuwagusa wanafunzi moja kwa moja?
Ndio.
Changamoto zipo kila sehemu. Changamoto zipo kila sehemu, lakini ndani ya taasisi za Fountain Gate nadhani kama kuna changamoto kubwa sana ni kutafsiri ndoto za Fountain Gate, kutafsiri maono ya Fountain Gate. Lakini watu wote ambao wako ndani ya Fountain Gate natamani walielewe hili kwamba hawako pale kwa bahati mbaya, na possibly waliajiriwa na mwalimu fulani, possibly kuna wale niliowaajiri mimi, lakini nataka niseme kwamba wale ambao wako ndani ya taasisi za Fountain Gate sikuwaleta mimi, ila aliyewaleta ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kazi zetu sisi ni kuambia kwamba Mwenyezi Mungu anataka wafanye nini ndani ya taasisi za Fountain Gate, na wakishaelewa wanapaswa kufanya nini, kila mmoja ana wajibu wa kutatua ile changamoto inayokuwa mbele yake. Kwa sababu tunaamini kwamba kama Mwenyezi Mungu aliweza kumtuma Musa kwamba unawapeleka wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka nchi ya ahadi, sio kwamba tu Musa ndiye alikuwa na uwezo kuongoza tu. Mle ndani ya lile kundi alikuwepo mtumishi wake Joshua. Kwa hiyo tunaamini kwamba pale anapoishia Musa, Joshua anaendelea. Pale Joshua anaweza kupata maono, lazima atawashirikisha viongozi wale wengine, na kwa pamoja, yani collectively tunazitatua changamoto kwa pamoja. Ya, sio kumwachia kiongozi fulani ndiye atatue, kwa pamoja. Ukiona tunaweza tukatumia njia hii kutatua changamoto fulani, tunatatua, then tunasonga mbele.
Na kwa sababu hiyo, ukipewa nafasi leo
Naam. Ndio.
uweze kutatua changamoto moja kubwa ya sekondari, Fountain Gate Sekondari, kwako wewe unaona ni ipi kipaumbele kutatua kwa Fountain Gate Sekondari?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu umekuwemo ndani ya mwavuli wa Fountain Gate Academy, maana yake unafahamu changamoto za sports, unafahamu changamoto za Dar es Salaam Fountain Gate.
Ndio.
Hivyo kwa mtazamo wako ni nini kitu cha kwanza waweza kuanza kurekebisha Fountain Gate Sekondari kama leo umepewa nafasi hii?
Nikipewa nafasi ya kurekebisha changamoto za Fountain Gate Dodoma Secondary School, ninaweza nikasema kwamba wanafunzi wetu na walimu wote kwa ujumla na wafanyakazi ndani ya Fountain Secondary wanapaswa kugundua sasa kwamba wanawafundisha viongozi. Natamani kuona kwamba wanafunzi hawa wanaanza kuwa kiu ya kuwa kiongozi na wasianze kutengeneza malengo mafupi ya kuwa viongozi wafupi, yani kwa maana viongozi wadogo wadogo. Wanapaswa kuanza kuwa na focus kwamba sisi wanaweza kama madaktari wakubwa, wanaweza wakapewa mikoa kuiendesha, wanaweza wakapewa wilaya kuiendesha, lakini pia wanafunzi wetu hawa hawa wanapaswa kugundua kwamba wanayo nafasi pia kuja kwa viongozi wakubwa sana wa nchi.
Naam.
Sasa hili tunalifanyaje? Ni pamoja na kuandaa seminars za kuwarudisha sasa kwenye dunia kwamba this is what is happening in the world. Sasa mtu aanze kutengeneza. Anaposema ana role model, tunataka kumjua huyo role model wake ni nani. Lakini pia kama walezi tunapaswa kuwa na nafasi kubwa ya kuwajua role model wa hawa watoto. Tunaamini sisi ndio first role models wa hawa wanafunzi, lakini mwisho wa siku tuwatengenezee mazingira hawa watoto wawe na hiyo kiu, lakini mwisho wa siku sasa waamini it takes a lot mtu kuwa kiongozi. Huwezi kuwa kiongozi mvivu, huwezi kuwa kiongozi usiyependa kazi, huwezi kuwa kiongozi usiyependa kusoma, huwezi kuwa kiongozi usiyependa kufanya research, huwezi kuwa kiongozi ambaye hupendi ushindi. Kiongozi yote anapenda ushindi. Kwa hiyo ninachoweza kusema ndani ya Fountain Gate Secondary ni kwamba vijana wetu wanapaswa kugundua ni viongozi wanaokuja, lakini pia waanze kutengeneza mazingira kuja kuwa viongozi wakubwa baadaye kwa kuzingatia misingi ya viongozi. Kiongozi anapenda ushindi, kiongozi anapenda kusoma, kiongozi anapenda kazi, kiongozi lazima ajitume. Nadhani ni hayo.
Moja ya malengo makubwa ya Fountain Gate Academy na shule zake ni kuelekea katika ukimataifa, kuwa shule ya kimataifa.
Ndio. Naam.
Na kwa uteuzi wako tunaanza kuona zile ndoto zikielekea panapopaswa.
Ndio.
Na wewe yawezekana ni sehemu katika kuinjinia swala hilo la kuifanikisha Fountain Gate Schools zinaenda katika hatua ya kimataifa.
Ndio.
Nini mikakati yako kuelekea huko? Pengine inawezekana ikawa ni mapema, lakini bila shaka ulikuwa unafikiri kipindi huko katika nafasi iliyopita.
Ndio. Ninachoweza kusema ni kwamba Fountain Gate Academy ni taasisi ambayo mwisho wa siku lazima itafikia huko duniani. Kama umesikia maelezo yangu ya kwanza, nimesema Fountain Gate to the world, kwamba sasa ndiko tunakoelekea. Inaweza ikaonekana ni mapema sana, lakini ninaamini kwamba sasa Gari limewashwa. Gari limewashwa, service iko vizuri, lina mafuta ya kutosha. Tusubiri kidogo, tusubiri kidogo. Wanasema mambo mazuri hayataki haraka, lakini mara nyingine ukiona sasa unaliweka hivyo kwenye mazingira hayo, mara nyingine hatutaki watu wakopi, lakini nimesema kwamba we are ready. We are ready na tunaenda kufika sehemu ambayo ni nzuri sana. Tuna sister schools ambao wako nje na tunaamini sasa ni wakati mwafaka wa kuendelea kulink up na kuhakikisha kwamba tutakuwa na summer study exchange. Tunategemea kuanza kufanya coordination za namna hiyo, lakini isingekuwa ni changamoto hii ya ili janga la kidunia la COVID-19, nadhani tungekuwa tumeshafika sehemu nzuri. Tulianza mwanzo, lakini baada ya lockdown hatukuweza kuendelea. Lakini I'm sure kwamba this is the right time. As we pray kwamba tunaenda kuondokana na hili janga, tunaamini we are going to coordinate everything, lakini tunakokwenda ni pakubwa. Tunakokwenda ni pakubwa. Kuanzia kwenye level ya watoto walioko sekondari mpaka wanakokwenda huko mbeleni. Sisi hatutengenezi wanaoenda kuhudumia hapa tu. Lazima tutengeneze vijana ambao baadaye wanaenda kuhudumia ulimwengu. Yaani lazima wahudumie ulimwengu na ukienda kuhudumia ulimwengu lazima uwe na sehemu ya kuanzia. Na tunaanzia nyumbani. Tunaanzia nyumbani, baadaye tunatawanyika. Ya, kama ile logo yetu ilivyo kwamba sisi tunatawanyika kwenda ulimwenguni kote. Yeah.
Kazi kwako, kama alivyomaliza Mr. Abilius Wamara ambaye ni principal wa shule za Fountain Gate Academy Tanzania. Lakini kwa mwisho kabisa, kama ukiweza kuunganisha maneno yote uliyoyasema ukiitazama na jamii ambayo unaenda kuiongoza kwa neno moja tu, karibu.
Tusimame pamoja.
Tusimame pamoja, ndivyo ambavyo anamaliza Mr. Abilius Wamara, na mimi niendelee tu kukusisitiza kwamba kwa mambo mengi mazuri, tafadhali usiache kutazama FGA Digital. Lakini kwa sasa unaweza kwenda YouTube na kuenda kusubscribe katika akaunti yetu pale FGA TV, lakini tufuate Instagram pamoja na Facebook kwa FGA_TV. Nikushukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Calvin Shaban Kheri na hii ni FGA Digital katika Chambuzi Yakinifu. I say usipaki, washa twende.